Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. YouTube channel ambayo inajikita katika kufundisha jinsi ya kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili kuanzia hatua za chini kabisa kwa mtu ambaye hajui kabisa kusoma na kuandika Kiswahili. Kwa maana hiyo nazungumzia, tunaanza kabisa na a, e, i, o, u, tunakuja na silabi zote za lugha ya Kiswahili, silabi rahisi na zile silabi ambatano au changamano, ndio silabi ambazo ni wengi sana zinawachanganya, hawajui kusoma. Lakini channel yangu imekuwa ni msaada kwa watu wengi sana. Lakini hawaishi tu kujifunza kupitia YouTube channel hapa, lakini pia natoa ushauri kwamba kama unataka kujua kusoma na kuandika, umekusudia kabisa, unataka ujue kusoma kuandika ili urekodi biashara zako, ili uweze kutuma message, usome Biblia, usome magazeti na nini. Na kushauri uje WhatsApp nikupe mafunzo hatua kwa hatua kwa uvumilivu kabisa mkubwa. Nitakuvumilia, najua wewe ni mtu mzima, umri umeenda, lakini najua inawezekana kwa sababu wengi imewezekana. Karibu sana, leo tunaenda kujifunza hizi silabi kama unavyoziona hapa, lakini nisisite nikwambie namba za simu ni 0755 755 75 43 91. International number for communicating with me if you want to learn Swahili, you want to learn Swahili language, starting from the primary level or from lowest level to upper level. Contact with me the international number through WhatsApp, +255 755 75 43 91. My name is Teacher Paul Mgaya. Jina langu ni Mwalimu Paul Mgaya. Karibu sana, basi tujifunze. Kama kawaida mimi huwa nafundisha kwamba kichwa cha habari hapa kinatuambia hivi ni kusoma na kuandika. Kitu gani? Kusoma na kuandika Kiswahili. Kusoma na kuandika Kiswahili. Nimetunga sentensi ni kuonyesha jinsi gani sentensi inaweza, kwamba sentensi inaundwa na vipande vya silabi. Okay, mfano sentensi yetu tunaisoma hivi: paka anakula nyama. Paka anakula nyama. In English we say cat is eating meat. Kwamba paka anakula nini? Nyama. Sasa kama paka anakula nyama, ni silabi gani zimeunda hii sentensi mpaka zikaleta maana? Tunaanza na silabi yetu ya kwanza ambayo imeunda paka. Tunaangalia hii pa. Hii inaitwa pa. Okay? Paka. Kwa hiyo kwenye pa, kwa hiyo kwenye hii pa ambayo ni hii hapa pa, ambayo ndo hii pa, paka, ka hii hapa inaunganika silabi nyingine inakuwa nini? Paka. Paka tayari imeleta maana. Ikiwa pa peke yake haiwezi kuleta maana, ikiungana ka, ukisoma paka tayari imeshaleta nini? Imeshaleta maana. Lakini pia nimekuletea hapa kwamba hizi silabi zina mwendelezo wake, kwa sababu ili silabi iitwe silabi lazima iambatane na irabu a au irabu e au irabu i, irabu o, irabu u. Kwa mfano hapa nimeandika a, e, i, o, u hapa a, e, i, o, u, nikimaanisha kwamba hivi silabi haiwezi kusimama bila irabu. Kwa hiyo sasa hapa mfano paka, kuna pe, kuna pi, kuna po, kuna pu. Kwa kuna pa, pe, pi, po, pu. Sasa hizi silabi hizi zinaweza pia zikaungana na maneno mengi, na silabi zingine kuweza kuunda nini? Maneno. Kwa sababu tujikita kwenye sentensi yetu, basi nisikupeleke kwingine, ila nimekwambia hizi hapo zinasomwa hizi hapa hizi hapa tunasoma pa, pe, pi, po, pu. Okay?
Kwa maana hiyo sasa pa yetu tumeshakutana na ka, tumeunda nini? Tumeunda neno paka. Pa yetu imeungana na ka kupata paka. Paka. Lakini pia tunaona neno anakula. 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 Ni silabi ngapi zimeunda hilo neno anakula? A hii ni irabu. Irabu inaweza kisimama peke yake ikaungana na silabi. A na. Okay? Ku. Hii hapa ku, alafu la. Hapa kwenye ubao wetu tunaona kuna nini? Tunaona kuna a, e, kwenye a e hapa, lakini na hatuioni. Hebu ngoja tukupeleke kwenye na. Na yetu hii hapa. Na yetu ni hii hapa. Na a na ku, tunakupeleka kwenye hapa. Ku yetu ni iko wapi? Ni hii hapa. Ana ku la, tunakupeleka kwenye ra yetu hii hapa. Tunakupeleka kwenye ra yetu hii hapa, ambapo tunapata nini? Ambapo tunapata neno a na ku la. Unaona mwenyewe sasa silabi zimeungana kuunda neno. Kwa lugha yetu ya Kiswahili, lugha adhimu nzuri kabisa, maneno yote tunayoyazungumza yanaandikika. Kwa maana hiyo kila sauti unayoitoa ina silabi yake. Hizi silabi zinakaririwa na kuzielewa, zinakaa kichwani. Okay? Twende kazi. Anakula tumeshapata. Tuangalie neno nyama. Tuangalie neno hii nyama, kwamba paka anakula nyama. Okay? Paka anakula nyama. Paka anakula nyama. Hapa chini kuna nya, nye, nyi, nyo, nyu. Sasa tunataka tujikite tu kwenye nini? Kwenye nya. Hii hapa ndo nini? Hii hapa ndo nya. Sasa nyama. Ma iko wapi? Tuje hapa. Ma hii hapa. Ma kama tunavyoona, kama hiyo tumesoma ni nya, tumejifunza huko nyuma ni nya, hapa ni hii ma. Kwa hiyo ma na nya zikiungana tunasema nyama. Tunasema nini? Nyama. Kwa maana hiyo sasa, nishasema hapa ni ma, me, mi, mo, mu. Kwa hizo silabi zingine zinaweza zikaungana na silabi zingine kuunda maneno yenye maana kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini nyama, nyanye, nyinyo, nyu tumeshaona hapa pana nini? Hapa pana nya, nye, nyi, nyo, nyu. Lakini lengo letu tutaka tupate nini? Nyama limetokana na silabi gani? Kwa hiyo paka na kula nyama tumeweza kuunda nini? Sentence. Usikose kuweka subscribe kwenye hii channel, usikose kusubscribe hii channel kwa sababu itakusaidia wewe kujifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. Karibu pia kama unaona umejifunza, kuna vitu vingi vimekusaidia, unajua hata kusoma baadhi ya vitu, hatujai kukutana WhatsApp, labda hujanitafuta kwenye mtandao wa WhatsApp kwa namna moja au nyingine, lakini mimi ni mwalimu, wala usije ukajenga aibu, ukajenga hofu. No, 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 mimi ni mtu mzima, napenda niwafundishe watu wazima wenzangu ili waweze kufanya nini? Ili waweze kuelewa. Na nakufundisha live kupitia WhatsApp na utajua vizuri. Pia hata lugha ya Kiingereza, kwamba unahitaji lugha ya Kiingereza, ninafundisha hatua kwa hatua. Okay? Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Namba zangu za simu nadhani ni hizi hapa, ni 07 55 75 43 halafu 91. Hii namba kwenye WhatsApp inafanya nini? Inapatikana. If you are outside of Tanzania, kama upo nje ya Tanzania lazima uanze na jumlisha 255 755 75 43 91. Hii namba inapatikana kwenye mtandao wa WhatsApp. Okay? Karibu sana. Mimi sina la ziada, nikutakie majukumu mema. Mungu akubariki, akusaidie ujue kusoma na kuandika lugha yetu ya Kiswahili. Lakini njoo nitafute WhatsApp, tuongee, tupige story, usiogope. Una mwandiko pia mbovu, maandiko unaona aibu kuandika. Mimi natoa nafasi na fursa kuweza kurekebisha mwandiko huku uko online, na kupa kanuni za kuandika vizuri mwandiko, na kupa kanuni za kuweza kunyosha mwandiko wako. Nina wanafunzi ambao nawanyosha mwandiko, nina wanafunzi ambao nawanyosha kusoma kwa haraka. Mtu anasoma na stuck, anasoma na sita sita. Kuna namna macho unavyosoma lazima uangalie kwenye maandishi unayosoma, lakini mimi nafundisha kwa staili hiyo hapo. Karibu sana, sio na maneno mengi jamani. Okay, asante sana pia kwa kuview. Nimeona watu wengi wana view video zangu, mnaziangalia, mna like. Najua wengi hawawezi kucomment kwa sababu kusoma na kuandika hawawezi, lakini mimi nawapenda sana watu hawa kwa sababu najua walipitia magumu enzi wakiwa watoto, walishindwa kusoma shule, hatimaye wakajikuta wamefika utu uzima, wameshindwa kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Na naona aibu kupiga story na marafiki wanajua kuandika. Mwingine ni mvulana anataka mtongoze msichana kwa message, lakini anashindwa kwa sababu lugha haipandi. Mimi nasema njoo nikufundishe. Unaweza kumkosa mchumba, kukosa mke kwa sababu tu hujui kusoma na kuandika jamani, eh? Oh, nisiwe na maneno mengi. Mungu awabariki sana jamani. Nisiwe na maneno mengi. Asante sana, asante sana.